Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu kwenye updates. Na kwenye updates bwana, leo hii bwana bado tupo na dirisha dogo la usajili ambao zimebaki takriban siku 22 ili liweze kufunguliwa, na kwenye kufunguliwa hapo bwana, kila klabu inatarajia kuingia sokoni ili kuweza kufanya maboresho ya vikosi vyao ambavyo mpaka sasa wapo ambao wanaamini wanatakiwa kuongeza nguvu, lakini wapo ambao hawataongeza nguvu kama ilivyokuwa kawaida. Lakini kwenye kuongeza nguvu bwana, tumeshuhudia mastaa kadhaa ambao wameshawahi kupita vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania, nikiwa naizungumzia klabu ya Simba, lakini pia nikiwa naizungumzia klabu ya Yanga ambao wameanza kuonekana wapo mjini, na tetesi zinatuambia kwamba mastaa hao wanasubiria simu tu ziweze kuita, na pengine tayari wameshafanya mazungumzo na baadhi ya vilabu kwa ajili ya kuja kuvitumikia panapo tu dirisha dogo la usajili ambapo itaweza kufunguliwa. Baadhi ya mastaa hao ni mfano Mukoko Tonombe ambaye ameonekana hapa akiwa nchini Tanzania, lakini kuna Henock Inonga Baka ambaye ashawahi kupita ndani ya klabu ya Simba, lakini pia naye ameonekana akiwa nchini Tanzania. Lakini yupo Yacouba Songne ambaye pia ameshawahi kupita ndani ya klabu ya Young Africans, kapita Ihefu, kapita Tabora, lakini sasa naye yupo nchini Tanzania. Na tetesi kutoka ndani kabisa zinatuambia kwamba wachezaji hao wanasubiria simu ziweze kuita, na wapo ambao tayari ambao wameshamalizana na baadhi ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu nchini Tanzania bara. Sasa nani unahisi ataenda wapi? Yacouba Songne kurejea Young Africans, ama kuna klabu nyingine ambayo inamtolea macho, ama kuenda Singida? Lakini pia Henock Inonga Baka, beki kisiki huyo ambaye ameshai kutamba ndani ya klabu ya Simba, na hii ni kutokana na umahiri wake ambapo alikuwa anafanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa. Je, wanarunyas wanamtaka tena ama ataibukia upande wa pili Young Africans kama ambavyo kumekuwa ni kawaida yao kuweza kuchukua wachezaji ambao wamewahi kupita ndani ya klabu ya Simba? Lakini pia Mukoko Tonombe ambaye ameshawahi kuhudumu ndani ya klabu ya Young Africans, ameshawahi kuhudumu ndani ya klabu ya Tupwisa Englebert Mazembe, unahisi naye atatua wapi? Lakini wapo mastaa kadhaa ambao pia wapo mjini ambao wanasubiria simu ziweze kuita. Nikiwa namzungumzia George Mpole, naye akiwa anasubiria simu ziweze kuita, na mastaa wengi ambao hawakupata nafasi ya kusajiliwa kwenye dirisha kubwa. Nikiwa namzungumzia pia Jonas Gerard Mkude ambayo taarifa zake ni kwamba ameshapata timu na kinachosubiriwa tu dirisha liweze kufunguliwa. Unahisi ni dirisha hili litakuwa ni la namna gani? Mastaa watatua kwenye vilabu vikubwa, ama ni wakati sasa wakina Henock Inonga, wakina Yacouba Songne, wakina Mukoko Tonombe, wakina Mkude kucheza vilabu vya daraja la kati? Na kama watafanya hivyo, ni tathmini gani inatupa ligi yetu kuwa na mastaa wakubwa kama hawa ambao watavitumikia vilabu vya daraja la kati? Ama inawezekana kuna nafasi pia bwana, wanaweza wakarudi kwenye vilabu vyao vya zamani ili waweze kuonyesha kile ambacho hawakumaliza kukionyesha. Lakini nikusihi usisahau kuacha comment yako chini ya video hii. Lakini ukiona acha comment, nikukumbushe tu wanangu wa michezo ya kasino, kwa shilingi 500 peke yake unashinda pesa, lakini pia unashindania Toyota Harrier ambayo inatoka kila siku. Sehemu ambayo unaweza ukapata ofa kama hizo ni sehemu moja tu, ni pmbet.co.tz. Spin yoyote ya shilingi 500 na kuendelea, basi jua unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota Harrier ambayo inatoka kila siku. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.